Sasa hapa, ndugu kiongozi, jambo ambalo likubwa ambalo MOSCOBU inaomba, japokuwa harakati zinaendelea, na ni jambo ambalo ukichunguza, hata mimi kama mtangazaji nimetizama nikaona kwamba ni jambo muhimu sana. MOSCOBU inatoa malalamiko dunia nzima, bara la Amerika, bara la Europa, bara la Asia na bara la Afrika.
Naam.
Na Mrundi yowote Muislamu iko duniani angaliki na uhai wake, ajitahidi kuweka hichi kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia na atamrahisishia.
Chala chala.
Ni jambo la kuhusu ukuta, maana yake tunasema clôture au fence au uzio wa uwanja wote huyu wa MOSCOBU, na ndo kitu ambacho kama uongozi unaomba jambo la kwanza kabisa, kwa sababu MOSCOBU imekaa pembeni ya kata ya Buyenzi huku katika mto Ndahangwa, na ni mto ambao ni mto machachari sana.
Ndio. Eneo.
Unaweza kuona ni mto mdogo, lakini wakati unatomboka unafanya mambo mengi sana.
Naam.
Alafu na kuna masuala, ni njia ambayo inaenda katika ngambo ya Ndahangwa huko, kuna watu hata wahalifu wanapita hapa na kuna nafasi ambapo watu hapa usiku wanafanya masuala ambayo yapendezi katika uwanja kama vile huyu, tena hata karibu ya msikiti. Sasa hili ni jambo ambalo wanaomba uzio. Wallahi tujitahidi kama vile anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikamane katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tusifarikiane. Alafu baada ya clôture pana fikra nyingi tutafanya hapa za kuhusu maendeleo hapa ya MOSCOBU. Hata watu inaweza kufikia watu wakaja wakachinja udhiya hapa, watu wakagawia masadaka yao, pako uwanja wa mpira hapa unaweza kutengenezwa vizuri, watu wakawa wanalipa kwa ajili ya kufanya mazoezi hayo.
Ndio.
Mambo ni mengi ya kufanya katika uwanja huyu, lakini vizuri pawe clôture. Ningeomba tu kiongozi amalizie, anatoa na yeye wito gani kuhusu masuala ya uzio huyu, kama dakika 3 inshallah.
Naam. Ni kwamba shida yetu sisi hapa kubwa, tunapenda au tunaomba kwa Muislamu yoyote aweze kusaidia. Yaani tunaweza tukasema kwa Kiswahili chetu hapa nchini Burundi, ukuta ambao ndio uzia. Ukuta huyu ndio unaleta sababu zote ambao kila mtu anapita huku, mwingine anaingilia huku. Wanafunzi wanasoma, lakini unakutana mtoto amepita huku. Kwa hiyo ukuta ukiwepo wa kuzunguka hizi mita 600 inaweza kuwa ni ubora zaidi, na ndio maana tunapiga kelele, tunaomba kwa Muislamu yoyote ule mwenye ana uwezo, akiwa na uwezo wa mita 3, 4, 5 atusaidie. Alafu sisi hatuombi pesa, tunaomba aje ajenge kiasi anachoweza, mwingine hivyo hivyo. Alhamdulillah tutafika. Salamu alaikum.
Na barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Ndio mazungumzo na ameshia tahtim. Allah atubariki sote, abariki uongozi wa MOSCOBU na awajalie Waislamu maamuma wa raia ambao wanapatikana katika nchi yote duniani. Allah awafikishe kuchangia jambo hili. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu rahmatullahi wa barakatuh.
Vile vile tukiwa bado katika ofisi ya MOSCOBU na viongozi wetu, na akiwa mshiriki mzee wetu maarufu,
Mshauri mkubwa.
anaweza akajitambulisha kwa jina na ni nani katika chama cha MOSCOBU.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa jina ninaitwa Bakundukize Ahmad Ibrahim Mzee. Mimi ni kama mshauri mkuu na mmoja katika wafondateri wa chama cha MOSCOBU.
Naam, ni kwamba tukiwa tungaliki hapa vile vile mzee mmemsikia ni mshauri mkuu, na kweli mzee alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe, bado Mungu anampa support ya afya na nguvu, na kutokana na umri wake ni umri ndo wazee ambao hivi tunabaki nao katika aje kama vile ya umri kama vile huyu mzee Ahmadi.
Alhamdulillah.
Vipi kwa kweli tumeongea mengi na kiongozi, na kikubwa chenye tunataka tu kukuuliza ili tupambane nacho kuhusu uzio au clôture au fence.
Naam. Naam.
Wewe unatoa ushauri gani? Nikizana wewe ni mzazi, una watoto, una wajukuu, tena wako nje wengine, unawapa salamu gani kuhusu hali kama vile hiyo, Na pana madhara gani kama patakuwa hakuna uzio hapa katika uwanja wa MOSCOBU?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Sisi maombi yetu makubwa tunapiga kelele kwa Waislamu wote ulimwengu mzima watusaidie kama tulivyosaidiwa. Sababu tulipoanza chama cha MOSCOBU sisi tulikuwa na hatuna uwezo wote, hatuna chochote kile. Lakini tulipopiga kelele kwa kutupa sauti zetu zikatapakaa ulimwengu mzima, walijitokeza viongozi wa chama kinachoitwa Munadhama Dawat Islamia. Walijitokeza. Sisi hatukuomba pesa, tuliomba tu waje watujengee shule, msikiti. Na ni vingi tu tulivyoviomba. Tulikuwa tunaomba na nini salle polyvalente ya kufanyia mikutano kama vile ya maharusi ya Waislamu na vitu kama hivyo, lakini walitukubalia kutujengea shule, msikiti na centre de sante. Sasa kama tulivyopewa msaada kwanza na hivi sasa hatuombi pesa, tunaojulisha ulimwengu mzima, sisi hatutaki pesa, tunaomba ajitokeze mfadhili yoyote au wafadhili wowote wale waje watusaidie kujenga clôture ya hii shule na centre de sante, kwa sababu hapa imekuwa kama vile njia mapito ya watu wabaya, wezi, mabandi, majambazi wote wanapita hapa. Na shule hii ni lazima izungushwe uzio, na serikali alhamdulillah ilitukubalia na walikuja mainspekta wa serikali kuja kutizama shule yetu, kila kitu, walituunga mkono wakakubali kabisa kabisa, lakini wakatushauri hivyo hivyo, jengeni uzio, fanyeni clôture haraka sana, itakuwa ni vizuri zaidi kwa usalama kwanza. Hapa pana centre de sante, kuna wagonjwa wanalala hapa, Pana shule watoto wanasoma, haya msikiti kuna wakati watu wanasali usiku hapa. Sasa asije wakatokea majambazi kuja kuleteni fujo za namna yote ile. Jengeni uzio. Ndio sababu sisi tunaomba tuna lancer voix yetu katika mataifa yote na ulimwengu mzima, popote palipo Waislamu. Muislamu yote mwenye kuwa na uwezo wake aje atujengee. Hatutaki pesa, waje atujengee. Kama vile amesema kiongozi, mwenye uwezo wa mita 2 aje ajenge, mwenye uwezo wa mita 1 ajenge. Ni tutaona tunaungaunga hivyo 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 mpaka itapo nini hii itapofikia.
Na mnikizani mzee mmemsikia na hata kuwa na mengi zaidi ya haya tunamalizia hapa.
Naam.
Kichwa aliomba kuongea mengi na hata kiongozi aliongea mwisho baada ya mazungumzo marefu kujua programu za MOSCOBU. Insha Allah na sisi tuko pamoja katika kuhamasisha jambo hili na tunapandia hapa hapa kuwatangazia Waislamu ili watoe michango yenu au toe michango yetu kuhusu kwanza stara au clôture au uzio au fence ya uwanja huu wa chama cha MOSCOBU. Huu ni mzee wa harakati Khalid Mabeti Athman Bahame nikiwa mbele ya kamera ya An Nusra TV na kijana wangu Bwana J Jumanne. Maasalam. Nam ahbaba Rasulil Karim, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaanza ukilani kiumbe kibovu shaitani. Allah tunamuomba atukinge na balaa zake na vitimbi vyake. Sifa njema na kamilifu za mustahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ndiye muweza wa kila jambo. Mwisho mwema ni kwa ule mja atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna uadui isipokuwa kwa ule mja ambaye ataidhulumu nafsi yake mwenyewe. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na wale Waislamu ambao watafata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunamuomba atuweke miongoni mwa watu hao. Ni kwamba tu watukufu waheshimiwa Waislamu, tunawatangazia popote mlipo duniani au ulimwenguni, mkiwa bara la Amerika, bara la Europa, bara la Asia, Bara la Afrika na hususan hapa nyumbani kwetu nchini Burundi, hapa tukiwa katika uwanja wa MOSCOBU au taasisi nzima ya MOSCOBU, nikiwa na kiongozi na mzee wetu mshauri hapa, ni kwamba yale mambo ambayo tumeongea katika ofisi na kiongozi tukaongea na mshauri, ni kwamba tu jambo likubwa sana namba moja ambalo MOSCOBU inataka, wanataka msaada wa kuwekewa ukuta au fence au uzio au clôture kwa minajili ya kulinda na kuzuia uhai wa taasisi hii, pakiwepo msikiti mnauona, pakiwepo dispenser, pakiwepo masomo hapa, masomo ekole primary. Kwa hiyo tunawaombeni ndugu zetu Waislamu au ndugu zangu Waislamu, tushirikiane kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikamane katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala na tusifarikiane. Na anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ali wasallama, almuslim lilmuslim kalbunyan yashuddu ba'duhum ba'da. Waislam katika umoja wao na kushirikiana kwao ni mfano wa jengo tafari limepandiana baada ya lingine. Taasisi ya MOSCOBU inaomba fence, na hii ndugu zangu Waislamu ni sadakatun jariyatin, ni sadaka yenye kudumu. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathatin, anapofishwa mwanadamu mambo yake yote yamekwisha isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza akasema Mtume wetu Muhammad, sadakatun jariyatin, sadaka yenye kudumu. Ndio maana mnaombwa hii fence ipatikane Waislamu. Ikiwa kuna mtu ana uwezo wa bloko sima, kuna mtu ana uwezo wa sima, kuna mtu ana uwezo wa vyuma, kuna mtu ana uwezo wa chochote kile ambacho kitachangia hapa ili jambo hili liendeleze, alhamdulillah, mtapewa ratiba na mtapewa programu ya budget ya kuhusu jambo hilo baadaye inshallah, baada ya kukaa na engineer ili atuwakilishie mahesabu yote, alafu tujenge hicho kitu inshallah. Na anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibun, hatofikia kufanya wema mpaka tutoe kwa vile ambavyo tunavipenda. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah tena anaendelea kusema, ndugu zangu watukufu waheshimiwa Waislamu, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum mina salihin walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Waislamu, wa anfiqu, Allah anasema natoeni mimma razaqnakum, kwa vile nilivyokuruzukuni kabla mjojetu ajirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu usingojei kusinzikazwa, Muislamu usingojei kufilisika, Muislamu usingojei kuwa hauna tena nguvu za kufanya hata ibada yoyote. Muislamu toa inshallah, haya utarahisishiwa hapa duniani, kaburini na mpaka akhera. Na Allah tena anasema katika hadithi al-Quds, almalu mali waljannatu dari ishtaru jannati bimali. Allah anasema hizo mali mko nazo ni mali zake Allah subhanahu wa ta'ala, na pepo ni nyumba za fahari, pana kila kitu kizuri ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema tununue pepo ya Allah kwa mali za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume anasema ma naqaswa malu min sadaqa, mali haziishi, mali hazihombi, mali hazifilisiki, mali hazipotei kwa min ajili ya kutoa sadaka. Watukufu waheshimiwa Waislamu, mashirika yote duniani, kwa mfano shirika letu la Kiswahili Halaka, Frères mkiwa pale Ulaya, mashirika yote Umoja ni Nguvu ya Ulaya, mashirika yote yanapatikana hapa nchini Burundi, yote tuungane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tupate fensi ya kuzuia uzio huyu ili hapa pasiharibiki, pasiharibishwi na wale ambao ni wahalifu. Na hii ni njia ambayo inaenda katika ngambo ya Ndahangwa. Mambo mengi yanafanyika hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuuliza. Allah awajalieni khairi ndugu zangu, Allah afungulieni milango ya riziki, Allah awape nguvu, Allah awape uwezo, tuzidishe katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutengeneza masuala ya dini yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni Khalid Mabeti akitoka katika taasisi ya MOSCOBU katika kata ya Buyenzi katika jiji la Bujumbura nchini Burundi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.